Kwa mara ya tatu, wakazi wa Kapkeben viungani mwa mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wameandamana kulalamikia hali mbovu ya barabara kutoka Maili NNe kuelekea Kiplombe. Wakazi hao wanasema ubovu wa barabara hiyo umetatiza shughuli za usafiri na kuwasababishia hasara kubwa. Mwanahabari wetu John Wanyama ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Hii ni taswira unayokumbana nayo unapoelekea Kiplombe ukitumia barabara hii ya Maili NNe viungani mwa jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Mimi ndio nimelipa sticker ya county 400 shillings. Lakini njia ni mbaya hivi. Ona vile njia hata haipitiki. Tunalipa tax. Hii tunatoa onyo.
Hii barabara tumehangaika sana sana kwa hii miaka kama 6. Hii barabara inasema oh, inatengenezwa na iko barabara iko pesa ya barabara kila mwaka, na pesa ya barabara kila mwaka inafaa itengenezwe, na haijawahi tengenezwa barabara each and every hata kwa mwezi.
Tukienda kwa MCA anasema tuende kwa mjumbe, tukienda kwa mjumbe anasema hii njia nitakuja kuunda. Kila mara wanatudanganya, tumehangaika kwa muda mrefu.
Wenyeji na wanabodaboda wenye ghadhabu waliandamana na kupanda mahindi pamoja na migomba ili kuashiria kero.
Sasa tunahangaika. Tunahangaika sasa kwa nini kweli jana tu kama umechoka na hii gate taribo, tafadhali pack your things, go home.
Yes. City na tunahangaika hivi. Hatuhitaji hata hii city. Afadhali city iende juu. Sasa wanapandisha vitu na tunaumia kwa barabara. Hata hii Eldoret itatosha kuwa city. Itakuwaje city kama tunahangaika hivi? Hata hatuna sewer line, hatuna nini na wanatuambia ikuwe city. Haina maana.
City ya kufanywa, city ya kufanya nini? Na bado hata reserve ni afadhali kwetu. Sisi tumeteseka kama wakaaji wa Kapkeben. Na leo ni mara ya pili tukienda maandamano na hakuna mwenye alikuja kutuongelesha. So hata ikifanywa city tunaenda maandamano mpaka hii njia itengenezwe.
Kisha kwa kuishawishi serikali kuu kujenga barabara hii, kwani hata wanafunzi hutatizika sana wanapoenda shuleni, hasa msimu wa mvua.
Lakini leo President tusaidie. Maana hii barabara nilisikia ati barabara iliwekwa lami miaka 3 iliisha. Na sio kuna pesa ilitolewa.
Pia sisi kama wakaaji wa Kapkeben tumeumia. Kwenda Maili NNe ni 100, kurudi ni 100. Na yo unatembea nusu kwa mguu, si ati unapita pikipiki, unapita pikipiki ukishuka, unapita pikipiki ukishuka. Unakuja kwako kama umechafuka na.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, taarifa yake John Wanyama ina